Sponsor wetu wa wiki hii nzima, wala sio jioni ya leo, hapana, wiki nzima tuko naye. Tunamshukuru sana Baba Joshua Ndege kwa moyo wake wa upendo kwenye familia hii, kwa mapenzi yake makubwa na hii familia, pamoja na ndugu yetu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Karibu sana Baba Ndege kusema chochote ambacho kiko moyoni mwako. Baba Ndege, nakupa dakika 2 nusu. Okay.
Mimi napenda kushukuru tu kupewa nafasi ya kusema machache kuhusu huyu mdogo wangu, rafiki yangu. Leo katika hizi taarifa alizokuwa anazitoa imenipa majibu mengi sana. Mimi ni Msabato. Sasa pale kanisani Magomeni ambapo tutaenda kesho, nilikuwa mshiriki na bado mshiriki. Sasa nimebarikiwa na shughuli ya mitambo hata pale kanisani mimi ndio nashughulikia. Kwa hivyo Jumapili huwa nilikuwa naenda kuangalia if everything is fine. Anakuja huyu kijana, alikuwa anavaa t-shirt rangi mbili tu, ya njano au kijani. Hasa ya njano alikuwa anaipenda sana. Sasa baadaye watu wazima wa pale kanisani tulikuwa na darasa moja la kujifunza neno la Mungu wa Sabato, tunasema shule ya Sabato. Sasa mimi nikawa na wenzangu tunajifunza kwa lugha ya Kiingereza. Wakawepo vijana, alikuwepo Nyabundege, Lawrence na wengine wakawa kuja kwenye ile darasa. Kwa hivyo tukaamua kila Thursday wanakuja majumbani kwetu kuishi, tunakoishi, tunasoma neno la Mungu. Kwa hivyo every Thursday, siku moja akaja na rafiki yake ambayo sasa hivi ni mke wake. Yeah. Then they became friends. Akamaliza. Sasa incidentally, mimi nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa na account pale Standard Chartered. Kumbe wamemaliza shule, wako pale wote wawili. Hata siku moja wakaniambia, nikawakuta mahali wanaenda kula lunch, nika offer lunch. Vijana wazuri sana, hata kwenye ndoa yao wakanialika. Kitu ambacho naweza kusema, this young man had no mediocre friends. Hiyo nitarudia kabisa. Sijaona rafiki yake mjinga mjinga ambaye yuko ovyo ovyo. Nikajifunza kitu kimoja, kumbe unaweza kuchagua nini? Marafiki. Na hilo lilinimpress sana. Kitu kimoja ambacho Noela bahati nzuri ameenda kupumzika angeshuhudia, Pasa amenikumbusha kitu kimoja. Alipougua COVID iliniuma sana, kwa sababu nilikuwa hapa, mnakumbuka wakati wa COVID, watu wengi, mimi na familia Marekani na home Marekani, wakati ule waliruhusu wale ambao wanaweza kuondoka wakaondoka, mimi nikaondoka. Tukasafirisha tukaenda. Kwa hivyo nikasikia naumwa. Kupiga simu moja nisikia naumwa. Sasa mimi Mungu alinibariki, nimesaidia watu wengi sana. Nilikuwa na concoction moja ambayo nilikuwa natengeneza, ilisaidia watu sana. Sasa nikampigia Noela akasema, bwana naumwa sana mdogo wako. Basi nikatafuta hiyo concoction akaletewa. Sasa bahati mbaya au nzuri alikuwa Aga Khan, so they had what to smuggle it there. Pamoja na maombi, baada ya siku 3 akaniambia anatembea.
Na kila asubuhi kana for about a week akienda kufanya mazoezi wananifanyia video call na angalia anafanya mazoezi. Kwa hivyo hilo Mungu akalipisha. Juzi nimerudi hapa within a week, namaliza wiki niko kanisani Jumamosi, nasikia Lawrence amefariki. Wala nilikuwa sijui kwamba anaumwa, kumbe alikuwa anaumwa siku nyingi. Anyway, Lawrence ni mfano wa kuiga. Lawrence, niwaambie wote ambao mko hapa, success yake ni kumcha Mungu, period. Hivi majambazi mangapi yana akili, au sio? Very smart. Lawrence is a God-fearing person. Na Lawrence, kitu kilicho nigusa ni Desemba 31, 2015. Nadhani mke wake alikuwa ni Mluteri. Siku ile wakaamua kubatizwa publicly wote wawili. Sitasahau. That was a sign of love and what? And commitment. Kama hujampenda mke wako kama Lawrence anavyompenda Noela, hebu kifo cha Lawrence kikufanye urenew your love to your wife or your husband. This is a wonderful family. Ndio maana pamoja na uzee na hali yangu mnavyoona wheelchair hapa inanisubiri at 72 years old. Haya mambo nimekuwa nayafanya all my life. For that respect nimekuja kuyafanya for his sake, because he's a human being, he's worth it, and he deserves it, and the family deserves it. Mungu awabariki na muwe na usiku njema. Karibuni Magomeni kesho, tukutane tumwage kanisani. Asanteni sana.